Rais Sahle-Work Zewde wa Ethiopia amekamilisha ziara ya siku mbili nchini Burundi hii leo, ambako alikuwa na mazungumzo na Rais Evariste Ndayishimiye juu ya kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zao mbili pamoja na ushirikiano wa kikanda. Viongozi hao wamegusia pia swala la kuimarisha matumizi ya maji ya mto Nile ili kuepusha mizozo inayojiri mara kwa mara kwenye mto huo. Rais Zewde ameipongeza Burundi pia kwa mchango wake katika juhudi za kuleta amani katika pembe mwa Afrika, hasa kuwepo na wanajeshi wake huko Somalia. Polisi wa Madagascar wamepiga marufuku mikutano ya hadhara ya kisiasa katika mji mkuu wa Antananarivo kabla ya maandamano yaliyopangwa na upinzani wiki hii. Kuna wasiwasi unaoongezeka nchini humo kutokana na ukosefu wa ajira na hali ya kiuchumi kwa ujumla kuwa mbaya. Wabunge wa upinzani wametaka kuondolewa pia kwa walinzi wa usalama waliowekwa nje ya nyumba ya rais wa zamani Marc Ravalomanana, na wanataka kituo cha matangazo ya televisheni na redio cha MBS kinachomilikiwa na rais huyo wa zamani kuruhusiwa kufanya kazi zake. Maafisa wa tume ya uchaguzi wa Jamhuri ya Kongo wamewasilisha majina ya wagombea wanane wa kiti cha rais mbele ya mahakama ya katiba ili kuidhinishwa kabla ya uchaguzi mkuu wa Machi 21. Rais wa muda mrefu Denis Sassou Nguesso mwenye umri wa miaka 77 akigombania mhula wake wa 4 atapambana na wagombea 7 akiwemo waziri wa zamani wa fedha Mathias Dzon na kijana wa waziri mkuu wa zamani Guy Brice Parfait Kolelas. Nguesso amekuwa madarakani tangu mwaka 1979 isipokuwa kipindi cha miaka 5 aliposhindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 1992. Katiba ya nchi hiyo ilibadilishwa mwaka 2015 ili kuondoa umri wa juu na mihula kuweza kugombania kiti cha rais. Ripoti mpya ya taasisi inayofuatilia uchafuzi wa mazingira kwa gesi ya carbon, Carbon Tracker, imeeleza kwamba mataifa yanayozalisha mafuta na gesi kwa wingi duniani, ikiwemo pia baadhi ya mataifa ya Afrika, yanakabiliwa na hasara ya matrilioni ya dola katika mapato ya serikali zao wakati dunia inapunguza matumizi ya mafuta na gesi ghafi. Ripoti inakadiria kwa ujumla kufikia mwaka 2040 mapato yatapunguka kwa karibu dola trilioni 13. Kwa mataifa 7 ikiwemo Angola, Equatorial Guinea na Sudan Kusini, inakadiriwa mapato yao yatapunguka kwa asilimia 40, na kwa mataifa mengine 12 ikiwemo Algeria, Chad, Congo, Gabon, Libya na Nigeria zitapoteza mapato kati ya asilimia 20 hadi asilimia 40. Ripoti inapendekeza kwamba mataifa hayo yanabidi kusaidiwa kufanya mageuzi katika uchumi wao wa kutotegemea pato moja na kupunguza kutegemea mafuta ghafi. Na mshauri wa karibu wa kiongozi aliyepinduliwa wa Myanmar Aung San Suu Kyi amekamatwa ikiwa ni hatua mpya ya utawala wa kijeshi kujizatiti kwenye utawala, wakati malalamiko na maandamano ya kitaifa dhidi ya mapinduzi yakiendelea kwa siku ya 6 hii leo. Mshauri huyo Kwai Tint Swe, waziri katika ofisi ya mkuu wa utawala, ni mmoja kati ya wanachama waandamizi wa chama cha Suu Kyi NLD waliochukuliwa kutoka nyumbani kwao wakati wa usiku. Viongozi wa tume ya taifa ya uchaguzi wanaripotiwa pia wamekamatwa. Tume hiyo ilipinga vikali madai ya viongozi wa kijeshi kwamba kulikuwa na wizi mkubwa katika uchaguzi wa Novemba uliokipatia ushindi mkubwa chama cha NLD.